Kidogo.
Kuna maswala ya kikatiba tunataka kuangalia.
Kuangalia.
Tufafanue kidogo.
Nikasema hapa sasa vile kunaenda, bro, ni 4 am. Saizi ama polisi probably shift yao karibu kuisha na wanataka kufunga na mimi.
Wanataka kufunga na wewe.
Ain't no way.
Is there no way, my nigga?
F1 nani?
Ah.
They call me Nyamilton.
Nyamilton. Big shout out, big shout out.
Boss. Walikuwa tunaona taa za red huko.
Riches, flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada. I seen you do it for
I mean, if you can't fight for your own, why would you put that responsibility on women? While when we were doing our own shit, fighting for ourselves, men mlikuwa relax. You guys were like, ooh, because patriarchy was like the society was favoring you at that point.
This is about men's depression.
It was just, no, it was around mental health, but then now the conversation that was coming up was, why is it our responsibility as women to be taking care of men's mental health? Why can't you?
It's not your responsibility. And
But people phrase it that way.
oh.
The same ways we find GBV situations happening when it's now a man who's a victim, and you guys, not you guys, but then men are always the first ones to say, mbona wanawake hawatuongelei? Mbona you guys are not defending us? And then you find the same men making jokes about such situations. Like kama wewe, kama mwanaume uliacha aje dem akupige.
Kama hiyo story ya juzi ya nani kufungia watu kwa nyumba yake.
Exactly. So you remember the way the men were laughing at the guys who were being locked in the house, and then some shorties were saying, for real, this is rapey. And then when the story inaendelea, ikafanyika kwa joke, so people were downplaying the seriousness of the situation. The men actually were downplaying it. Alafu when the story turned to be serious kidogo, unasikia, mbona madem hawatupiganii?
Dog, I think the internet is just full of kila msee ako tu na crazy opinions. Like hautaisema ati the right thing na kila mtu atakuwa I agree with you, Joan. So at the end of the day kuna tu
Yeah, I mean, you just stand by your truth. I mean, that's the thing. But then also,
kila msee ako na vile ataongelea vitu. Ni the same way hata ukiangalianga history ya when you know men come and say not all men, or like when men come and say why were you dressed like that, or unajuanga hizo ma kila mtu anajua ni the wrong thing, but sasa si tu bado kuna watu watanini.
yeah. Kwanza hiyo kitu ya not wako back, yeah.
So hiyo si kitu ati tunaweza ongelea from an objective standpoint.
Yeah, but my question was, when you were having such serious conversations about some things that you guys are noticing is starting to seriously affect you, why don't you take proper measures to help yourselves get better and expect women to be constantly fighting for you? And remember,
We are podcasting. We come to podcast to let out our issues.
this is a society that was built to favor you. So now that it's no longer benefiting you. It's now a problem, and you want women to fight for things that just don't make sense.
Yeah, men be better.
Maisha yakikulemea we dedi.
Yeah.
You know, it gets so hard to.
I mean, it's the easiest way out, but we are not advocating for it.
We dedi.
Dedi.
Anyway, guys.
Hi.
Hi everybody.
Guy, tumeanza so seriously.
Manze hata niko like what the hell.
I'm so sorry. I'm so sorry, yeah.
Unajua tuongelee hizo vitu kwani sisi tumeanza kuongea vitu serious.
Yeah.
Sasa hapo ni kubip tu tena. Jua tuko kwa contract moja.
Then anyway, episode number
Hata sijui. 116.
116.
116.
Oh.
You're with me, Paps.
I'm the bad boy one.
John Melly, I'm back, bitches.
Black D, Black Diamond, ndio jina sasa badilisha mjue inabaki hapo mpaka
Washindango umetu remind as in hakuna msee amekwambia uchange. Tushachoka na wewe.
Yeah, hiyo vita tuliacha.
Tulia, hakuna mtu anata, no one is, hakuna mtu anahusiana na hiyo jina.
hiyo ni ya
This one.
Just keep it, stay with it.
podcasting. Kuna msee Joan amenionyesha hapa. Huyo ni ule msee ana milking ile story.
Mnamjua?
We'll talk about it after the episode.
Yeah.
But anyway, Nyamita, najua nyinyi ndio mko last time.
Uh-huh.
Unajua last time si tulikuwa hapa na Owen.
How was it?
Sijasikiza hiyo episode, by the way. I want to listen.
Nani msikize, ilikuwa hilarious. Hapo ndo niliconfessia watu vile naogopa kuku, siwezi shika kuku.
God damn, twin him.
Acha wewe.
I fear chicken more than anything in this life.
Tunafaa kukuwa na like a community of guys who wenye wanaogopa kuku.
Yeah, community of, yeah, and I think I've said it before, as a bird, why can't you fly?
But last I checked, you're not scared of coke, but maybe that's
Oh, now I'm scared.
Nice one, nice one, nice joke. Hiyo ni in-house, hiyo ni in-house. Hiyo ni in-house guys.
I wanna go home.
Hata sisi tuna deserve kucheka mambo yetu.
I wanna go. But mmekuaje? Ama ni sisi ndo tunaanza?
Nyinyi ndio mnafaa kuanza na kutuambia how your week was.
God damn.
Unajua si vile last time tulikam tulisema wiki 2 weeks, juu hatuko tumerecording.
2 weeks.
Oh.
So we said how our 2 weeks were.
I've had a great 3 weeks. I think I had mentioned it last time.
Waambie, waambie.
I've been doing sober March. Today is date 24.
Period. Anakunywa Red Bull kama mimi. Red Bull, we are going strong.
By the way, hata
Yeah, but we're still Mercedes fans.
nimekuwa nikifanya stuff ya sober March na
Mm-mm.
So, nimekuwa sober the past 3 weeks.
Team Red Bull. Eh. Unaanza leo ama?
Next week is my last week.
Ya kuwa sober.
beers tu.
Niko so gassed, bro.
So umesema una go hard. The first day utaenda wapi?
What? First April.
First day ya kuchoma ya kunini? First April. April Fools.
Sijui bro. Sijui hata nirushe bash. Unajua saizi niko in a celebratory mood.
By the way, waambie nikufinyie hii kitu, waambie.
Period. Woohoo! Hebu tell us.
The boy amemaliza mtihani zake. Sasa
Imagine.
Woohoo!
niko full time kwa mikono ya serikali.
So you're out here.
Ndo wana deal na mimi.
So tunafai tukaanza kupea advice.
Sasa huko nje.
Huku nje. Huku nje ni kugumu.
Ndio tulikuwa tunaambia Nyamita tumemuona akikataa shule, tumemuona akiepa ndo akule chipo, tumemuona akifanya kila kitu. But now look at the boy.
Yeah, we know your stories ya kuhepa katapu.
Ngoje sasa graduation.
On the same side Dubash.
Bad media.
So bash mtatuita huko juu.
Nitakuwarushia bash yani mtatambua hiyo mtaa.
Huko juu. So uliniambia siku hizi hewa ni safi. Sasa aliniambia siku hizi anatembea huko backyard. Anasikia poa. Congrats bro.
So yeah.
We are so proud of you.
So that is that.
Congratulations.
That's been life week. So I've just also had exams nini nini hapa na pale. Tukatulia kidogo nyumbani kwa sababu mambo ilikuwa imechemka. Mambo ilichemka. Kuna me, I will only speak about why was I being attacked for going to church on a Saturday? Niliambiwa that SDA guy. What you say for God for?
Sasa sema ule SDA. Yeye ndio umeenda umeangusha crest mbili.
So manze
Stress imekupiga.
ilikuwa sad, nikarudi home nikapika ugali na soya.
Ukaswaga.
Ukakunywa soya tea.
So si soya. So it was mambo kidogo kidogo tu hapo.
That's funny.
But so si tuko hapa.
Ugali na soya.
Ama namna gani? Ama namna gani, my friend?
Awe ndio hiyo sasa.
Guy.
Si alinyamaza? Si tulimnyorosha?
Tulimwambia 2027 tunakuja tuongee.
2027 wapambane, eh? Hakuja deal na mimi, kwa nini anasumbua mambo ya SDA? Hatutaki hiyo mambo ya kusumbua watu ya SDA. Si alisema ati tuna copy wig, mimi niko na wig.
Hakuna.
Please, usituingize vita ingine, bro.
Si alisema tu.
Please, please, please.
Usiturudishe huko hapana.
Niko
Please.
Comedy style.
PTSD bado, please.
Kwa hivyo tunaambia huyo mzee ama ni nani yule?
Achana.
Kuja upambane na mimi. 2027 usipojipanga tunakunyorosha tena.
Pops alikuwa amejam hiyo story. Alikuwa like, what the hell is going on, bro?
I was not happy.
He was not happy.
I was not pleased at all.
Hapo ndo watu walisema for real amejua si ni friends.
Nah, we're not friends. That's cap.
Hey, yeah, nimerukwa.
Cap, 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 cap. Avoid that. Don't ever in your head think that at cinema beshte.
Damn.
Yeah, avoid it.
I've been silenced.
Sasa hii ni
I was silenced.
So, yeah, I think that's about it for
Yeah.
That's about your week.
me. Jojo?
My week have been interesting. Well, it's been insane. Life has been good. I've bagged insane partnerships, guys.
Mazee, congrats, mazee, big up, big up, big up, big shout out, big shout out, big shout out, big shout out.
Fuck. Kwanza nina drop next week. It's gonna be insane. I know I haven't even told you guys, but I'll tell you after.
Kwani sasa kwa close friends tunaonanga zetu, tunaona si hata hiyo.
You guys, but I gave you a hint yesterday. If you saw the logo, then you
Oh, yeah, niliona.
Yeah, mimi
Yeah, of course, of course, of
shikanishad, yeah.
niliona.
course. Niliona.
So chinga nilikumute. I think mute Joali, so
Ulimute hadi mapicha zinakaa
Mute story
nani ulicho?
zikijifungua.
and posts.
Mbwa.
Nilisikia ati anafanya photoshoot ya sijui bikini. Yak. I had to mute her with immediate effect.
He was like, una drop lini niku block. Like, bruh.
Like, ain't nobody wanna see all that.
But I turned down that partnership though.
Ain't nobody wanna see all that.
First of all, I need to stress this. I do not work for free. I do not work on commission. I don't do that shit, man. I need people to...
Kwanza your commission takataka.
Yeah, commission.
I do not do that.
It's a 2 pack of booty cheeks.
I really don't do that. My work does not allow me to do that. My bills don't allow me to do that thing. Yo, achia to sales. I just do marketing. Freshy.
Big shout out.
Yeah. But then besides that, life has been quite interesting. Nimechoma, nika anchoma. So, nimekuwa nikichapa drink.
Nimekuona.
Yeah, bash nayo napiga, you know.
Umekuwa the new Nyamita.
Hey, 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 hey
No, honestly, I took over.
Unajua Nyamita deja vu oh, nitabip.
now, hey now, hey now.
But hiyo mtaa ilifungwa.
Yeah.
Bro na bibsi deja vu ilifungwa.
Utabip.
Kwani ni uongo? They closed down Deja Vu.
Yo, na kwani hawatafungua hiyo place like tena?
I don't think because of resident. They said it was residential
Residential.
Dog,
area.
So si ni watu ndo wahame ama?
Kwani BND iko
I think.
like
wapi?
Ni wasio wahame, tokeni tu hapo.
literally move out.
Mbona mimi mbona mmejenga karibu na club?
Mbona mnaishi hapo?
Hakuna
Move. Ama mkuje kwa club.
Mbona mmeenda kujenga karibu na club? Si surely are we being serious with what we are
Seriously, what the hell?
Yeah,
What you say,
doing?
but also, actually, guys, there's a new B&D on Kiambu Road.
fuck Freedom Heights for? Oh.
Nasikia ni bigi.
One of them, that place is absolutely beautiful.
The Biggie.
Sana. A lot of space. Niliko huko tuna breathe poa.
Ujami sijaishia
Ah,
Life was good.
BND.
me a new nice club I've been to just the other days.
Hujaishia?
BND.
Oh, hata hiyo ya nini?
Mi niliacha kwenda club for real, for real, for real. Like I think the last club nilienda ni
Damn.
The last time tulikuwa club tulikuwa na wewe, ulikuwa na umepiga vest. Tulikuwa tumetoka tu abrupt tukajipata deja vu.
hiyo.
Best.
Tuna Owen bro, tulipoteleana Owen kurudi.
Hey.
Napata Kausha amesimama juu ya decks ana perform. Owen anaimba bar to bar. Nikasema what the hell?
Umsa alikuwa anamsnap na watch story.
Hadi niumisa nina snap hivi boys. Alafu na snap Owen. Naona shauri yako box. Niko, oh my God, this has to be seen.
I'm not gonna lie, man. Muziki ya Kahush ilini win over. Nilichoka kufight.
Well, welcome then. Ile
Hey,
Yeah.
story ya Bigush ilinikill.
big shout out, big shout out.
Na pia ngoma that's my doggy dog.
That's my doggy.
That's my dog.
That's my doggy dog. Big, big shout out to Cobbs,
Bro, vile
Shout out to Cobbs.
maze.
Shout out.
hawa sasa waliita hawa boys Kahush variants.
Eh?
Sijaisha hivyo. Vihush.
That shit killed me.
Bro.
I've never died like that.
Vihush vilikuwa TikTok unasema my doggy.
Eh.
So my doggies.
Now wana sound yani the same.
And they all have the same hairstyle.
Nika kuna accent ya Kilimani.
Unajua niliona mtu akiongelea Kilimani artist.
As in your accent.
Nilikuwa nashanga. For real, it's a thing. I was shocked.
I think hata vile wanabonga, I think inaingia tu kwa msee kama iOS ya
Ni Sabiu Cobbs.
Yeah, but I met Sabi who is really
nini?
You guys, I saw,
good.
Ya iPhone.
in fact, now that you guys have even brought it up, like 2 days ago, a day ago, I saw this thing on Instagram.
Yeah. Mm-hmm.
So a section of that group of people, Tuhush, tunataka
Bihush. Dush.
kuanzisha ati Keeping Up with Kilimani. I'll show you guys the trailer. We might even post the link to the trailer maybe hapa kwa description box.
Dush.
Dog, my doggies.
Bro,
That shit is ass.
We can do better. No, but
keeping up with itakuwa fiti ni venye saa cast itashinda exchange ya ma
Ah, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
that was so out of pocket.
Wacha niweke bu.
But I have a concern. Powder inatembea in Nairobi sana.
Walisema unga bei imepanda, walikuwa wanamaanisha unga gani?
Yo, guys, mbona watu hawafichi?
Sugar booger. Mbona wafiche?
Sijui.
Aya.
Kama pia sandwich tuliifanya hadi imekuwa in the national discourse.
Yo, guys, I get scared. You know, I saw someone actually doing it live. I was so scared.
You don't want to do a line or two, three?
No. No. Nah.
Hata ile curiosity.
Killed a cat.
Unaongelea nyet.
Mm.
Oh my God, it's at an all-time high in the city.
It's insane.
What?
Ni access
Nika tuko Christmas, snow everywhere.
Man, I don't know. That's what I want to know and I want to understand.
ama counterfeit ndio imeingia kwa market. Unajua unaweza kuwa na
Mimi naona kama inaweza kwa
So unasema kuna watu
kuna watu huko nyuma
counterfeit.
Si unajua
wanapika.
wananusa ajabu ile unga ya chapo.
naenda kumake a very off color joke, ikiwa mbaya itoe tu.
Uh-huh.
But kuna msee sahi currently ako unemployed, alikuwa na push bricks, sahi ana push bricks full time. Alikuwa employee wa
Oh, namjua, namjua, namjua.
Ah. Acheni huwezi sema hiyo shit, bro. Ah.
Sasa ni full time.
sahi ni full time.
Huwezi sema hiyo shit.
Oh, I get it, I get it.
Okay.
Sijasema msee wote.
Hapo nitabip, tabip, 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 tabip.
Sasa hiyo maneno hata siwezi sema, I don't know who that is, but yeah.
Hiyo nitabip. Imagine liko hata.
God.
You have to cut that place out.
Atakasa.
You're crazy. You're sick in your big head.
Nitaikata, nitaikata.
Ifuo Marach.
Guys, you know we can be killed.
Hiyo hatuwezi ingia,
Bana.
Please don't ruin my...
hatuwezi ingia.
I'm having a good life.
Kwani mmekuwa na encounters na hizi vitu wapi? Mbona mimi ndo
I was outside this week, the past few weeks, I've really been outside like a rat. To a point, it's been
Nyamita, wewe unajua sasa, unaona vile ukishakaa na demo wako hivyo kutoka nje.
scary.
Sasa hii hata kitu drug mpya ikitokea utajua.
Nikukuwa single for real.
Utaanza tu kusema watu wa Kilimani wanafanya nini na wewe hujui juu hauko nje.
Oh, mimi sijuangi hiyo zinakuwa. Juzi nilienda club mpya. It's a very nice club, by the way. Inaitwa Blue Martini.
Naijua.
Yo, yeah.
In fact, when I saw the post advertising it, oh, the launch of Blue Martini, mimi hata nilifikiria ni pombe mpya.
But nimeamua shisha ni mbaya, but
So nashangaa hii launch inafanywa wapi? Mbona wasemi mahali iko?
Alafu hizo maposta wanaziandika design, hata sizangi soma club.
they
Can you just Right with a good
Yeah, huwezi
Play.
font. Wame
Dog, your place kwanza ukienda ukae uko upstairs unapigwa na view ya Nairobi da, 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 da.
Nimeambiwa view nice and nice skyline.
Oh my goodness.
Kwanza when sunsets, I was saying I'll even go there for sundowners.
So juu iko open, roof iko open.
If I open, mwezi kuona
Mnaona na nini, glass ama kuna glass?
it's a glass kid sasa unaona guys, listen.
Mawe, ni mawe. Alafu
Mnaambiwanga kila siku expose your children, wacha hata uone movie.
Ni mawe alafu ameweka shimo moja. Glory hole.
Aone kitu moja.
Wacha ah.
Kuna glory hole hapo.
Boys, like what the hell?
Because what is he asking?
Comedy style, comedy style.
Don't piss me off right now.
Hakuna kitu.
Mvua inanyesha, it's crazy. Like none of you guys actually are going to like see your booze today.
Yeah.
Crazy stuff, really, I can't lie. But
What you wanasema weather for two? It's too hot to be weathering for two.
Ah, wewe ati tu kuna baridi jo.
It's too hot.
Wewe uko na heater kejani na wewe. Uko na heater kejani.
it's not too hot. It's in fact kwanza sasa mvua inaanguka kaka sia.
I would have been in someone's arms.
I thought ninaweza lala vizuri, but let me not lie to you guys. In someone's arms naweza lala hadi siku 3.
Okay, show off. Okay, show off.
Naweza hata
Hey shh.
Show off. Show off.
juzi karibu hata niache church.
Sasa wewe pia ukuwa small spoon. Unaweza imagine Kibz got small spoon.
Wewe wacha.
Na hizo miguu zake zinagwaragwara dem hapo.
Wewe mbona
Kibz labda ni serving spoon.
navanga socks, navanga socks.
In fact, ya Kibz hata hizi itwa spooning. Huu ni mwiko.
No ways. You guys cannot be real. Anyway, let me finish up with my...
Kibz feet ziko tu.
Umse John endelea, umse akianza ku go off atanimaliza wangu.
Atamaliza, yeah. Anyway, I've just had a few amazing weeks. Life has been good. Work is also good.
Yeah.
I have my DL. Pops, nimetoka
Ebu launch, ebu
Eh,
kushoyana. So I know it's not
launch, ebu launch.
kwanza ni hebu ona
aesthetically pleasing.
Kwanza unajua ni gani?
venye inakaa.
Ni ya kitabu.
Book.
It's a book. I got the book one.
Ile ya kitabu.
Yeah, my pop said he's gonna solve the other one for me. I mean, love you, Mr. Melly.
Hey, big shout out to you,
Yeah.
Joanna ameget license mbele yangu.
man. Joan. We una?
Mimi sinanga license, nakwanga tu vibe.
Wala hujaitishwa
Wait.
Niko tu vibe.
na unakonga umelipa insurance lakini.
Hapo ni tabibi, tabibi, tabibi.
What the hell bro, ili expire na huku renew.
Wait, so una move na nini? PDL au inaitwa PDF, PD nini PDF?
Vibe. Vibe.
Vibe dog, let me tell you, my dog is.
But my doggy dog.
My dog is.
My dog is, let me holler at you, man. Like, sijai apply your shit in TSS. What happened after, see after ukimaliza driving school vile unapatiwanga hiyo interim ya 1 year.
Yeah.
Yeah.
So after you expire, nili renew tena 1 year. It has actually expired this month.
Oh, so ukarenew tena 1 year.
So if you're a police watching me, watch out. Sasa ni kuhepana tu.
Niku connect na mse.
Ati?
Kuconnect na mse aku.
Bro, si huyo shit si ni online e-citizen.
Please, na need.
Just use nini?
Eh.
Kuna e-teams, e-teams,
Sijakataa, shida ni laziness.
Yeah, inaitwa
Alafu I think pia
e-teams.
eTIMS siku hizi, eh.
Yeah.
nimeget too comfortable. Nimekuwa nikidrive saika 4 years bila hiyo shit.
Paka umezoea.
Lakini hata mi sijai kuwa na physical license yangu kwa online, inakwanga soft copy pekee.
Sasa mimi sina hiyo hata. Yani na wakinishika na wameanga tu angalia, eka ID namba yangu online.
Yangu, this was for my ego. It's for my ego. I had to, you know, had to smooth my ego.
Hata mimi nataka hiyo ya book.
I feel it feels so raw.
Ndio niweke hapa kwa gari hapa hii place inakwanga hapa kwa nini?
Sasa nilikuwa naiona kwa bag nikatoa hivi. So when I was having lunch with my friend, she
Oh, oh, wait, sasa ukisema my friend ama friend gani ni?
Shout out, shout out, big shout out, big shout out.
no, friend, nimetoka ku have lunch na after the event.
Oh.
So now she was like, "Oh, you drive?"
Oh.
I'm like, "Girl, I got this yesterday. What do you mean?"
Joan niliona snap yake akidrive karibu nianguke chini ni what the hell? Siku hizi hadi Joan ana tweet, "My aunt wants me to drive in the rain.
I have to drive
She's crazy."
I sent you. It was a private snap. But no, for it, one of my biggest fears right now is driving in the rain. Because first of all, I have bad eyesight.
Uoni.
And then I can imagine tu mvua naweza simama kwa nianze tu kulia.
Bro, umekuanga na dimple?
The other day,
Yeah.
that's why she's my arch nemesis.
Unajua shit ni sijui ni niliona ni genetic sijui nini.
It's a problem.
Mutation amku.
Na niliona TikTok wameanza ati kuna procedure za kuweka dimples.
Yeah.
Hey.
You guys wanna be me so
Alafu
They wanna be me so
bad.
ngoja wapate procedure ya kukutolea dimples, like wa find a way mse mwingine
bad.
Kuifeel.
ndio. Waifeel. So kuna kidnap tu kuna dimples man.
Tulikuwa BBL, hata hatujasonga sana, wameshaanza kutoa BBL. Sasa wana dimples.
Puss.
Sasa watu wanaweka dimples, wana nini?
Si ni Nyamita ameinspire.
That's what I do, man. I'm trendsetter.
Na hata huwa smile.
I'm a trendsetter.
That they wanna be you so bad.
I'm a trend. What they're begging.
They're copying you.
So if you're seeing this and you want a trend set, holla at your boy. Holla at your doggy. I got you.
At your doggy.
Holla at your doggy.
Your doggy dog.
I'm your boy boy.
And you guys have your weeks been?
Tunaanza wapi, kwangu ama kwa wewe?
Whoever wants to go first.
I mean, I've had a
Kwani mko shy?
very uneventful week.
What happened to men?
Nimekuwa tu around kirun errands. Unajua hii ni like niko I think si hata sijui bro, niko so bitchless right now. By my choice, but god damn, like Maisha bila kuongelesha msichana ila bro, unaamka tu morning wafanya shit yako una
So amkiangi good morning, battery iko so.
What?
good morning ama morning amonangi naamka na post ya message motivation
What?
But siku hizi, but big up, big up, big up, bro.
alafu na
Una inspire us.
Wow.
Una inspire us.
You just like me, my brother. You just like me.
yeah.
Tunaweza text good morning. I mean, we're really suffering.
Ah, sawa sawa. Juu unajua the hardest thing kufanya ukiwa cooked ni kuendelea kupost ka ni normal.
That's hilarious.
Niko hapa na post Creed lakini roho iko
But the fight in you is bigger.
the fight it is.
But that was so hilarious. What a week. What a
Eh,
Yeah, no.
few weeks we've had.
Dog. My doggy.
dog it.
That was not my doggy dog.
My doggy, man. Come on now, dog. Y'all be easy though. Y'all be easy though.
Soya.
So yeah.
Ronald deactivate, by the way. I hope Twitter brought down her account.
Twitter.
Mi hata sijui.
I think she must have. I don't know, man. I blocked her.
Me, I think sasa, in fact, niko na spite for Rono after that whole, whatever that was, crazy, disgusting scenes. I was very confused, surely.
Bro, unajua venye nilibambika ati mi nimehepa hiyo shit.
Kumbe yako yenye inakaa tu pole pole.
You gotta get ready, get ready, get ready.
Ile shit ya ati ukiona cha mwenzako kinanyolewa.
Tia lako maji.
Mi niko hapo tu ha, acha tu ninyamaze.
You know what I mean? Life ni funny.
I want to know your reactions. Actually, this can be so interesting because guys really wanted to hear our POV from this thing.
Let me talk about it. So, bro.
Hizi episodes mbili zitamove.
Actually, call this episode POV. Yeah.
Sawa.
So in fact, me, I
Our
Si
think
POV.
tulishasema part yetu, tutaendelea from where you guys, we will pick up from where you leave it.
Yetu. Yeah.
Uh-huh.
Chano show.
Mm-hmm.
Rono was crazy in the beginning. This was about Wednesday or Thursday, I think. When I said,
Limit kusema hiyo jina juu naenda kubip, naendelea kubip.
Beep, beep.
mbona una beep? Si ni yeye alisema. Like, ni nini leo mnataka kubeep vitu zenye ni truthful?
Endelea, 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 endelea.
Mm-hmm.
PTSD nigga.
Me, in fact, I'm what?
I've suffered.
Usibeep, in fact, mwambie ni mimi nilisema.
Ataona.
Mwambie ni mimi nilisema. So, I think I'm just scrolling to Twitter. I see someone's Twitter circle. Ati, Rono is going crazy. I'm like, ay, what the hell, what's happening? Mi mjinga.
What's happening?
Mefungua nini yake. Page yake Twitter. Angalia nikaona kwanza ameanza kuattack Elsa. First things first, Elsa is a better woman than me. All I would have done is posted a picture holding a couple of bands. Na nyamaze. That's just all a nigga like me would have done.
Wow. But then that's how you
$10,000 cash.
Ukuwe ka baby.
God,
know lanes, because she didn't really need to respond because the next few days Forbes ilitokea and
Alipo kitu ya Forbes.
My doggy.
Na Nikita pia.
God anajua watu hizi vitu.
my doggy, even Nikita. That's why I said God truly.
God hujua watu upate. Me, I think I'm too childish for that. Ningekuwa yani think naonanga tu hata kama watu wakiongelea vibaya watu wadosi ka juzi watu on TikTok, I think one of LeBron's children did like a TikTok da, da, da.
Mm-hmm.
So a nigga like me would have just called you all broke. So that's me.
Like, that's you.
That's just me though.
That's your
That's me personally.
That's
Even though kwa
opinion.
just you.
feel kujibu watu Twitter, ngo like, bro, I have so much money than you.
So nikaona hiyo shit nini.
Mm-hmm.
So ikakuwa it's okay da, da, da. Yani also da, da. So kidogo nikaona the Sandwich Podcast would be nothing without Kibbs. Shut your mouth. Shut up your mouth. What do you mean? Ati da, da, so I'm seeing nikasema anyway, it's just like a jo sasa at this point alikuwa ameenda all out. Asha go crazy.
Mm-hmm.
Ameita Joan Mead. I mean, I don't
Bro, and the biggest lie ishaisemwa.
That was okay.
Hiyo hadi
Can I?
necessarily disagree with her like
kila msee alikuwa like,
Aya, sasa Joan, sasa chukulia hapo.
Let me tell you. So on this fateful day, so I wake up.
Take it from there.
First of all, the previous night I was on call with Michelle, and we usually just talk, and then we on Twitter just, you know, catching up, nini nini. We just made a joke about this. Tukasema, wow, acha tusichekele hii story saizi tunaweza tumekuwa mentioned.
unakumbuka ukisema unaona una feel ukitajwa.
Yeah, I genuinely said that what I just came through.
You are 1 hour later.
So Michelle said, najua utamentioniwa alafu nitatajwa. Tama na ule rafiki yake mdogo mfupi mjinga ako na matako kubwa. So as we were just making jokes about it. So of course went to bed. The next day I wake up. I woke up quite, quite late. My sister called me, John. I was like, bitch, what happened? Who died? What's going on?
What's happening?
She's like, have you seen? I'm like, girl, what? Immediately, I just knew. Something in my gut just told me, Twitter, Chebet, pap. Naingia Twitter, I'm like, oh shit. What the fuck? What the fuck just happened? So, of course, I'm minding my business group to on fire, tunacheka, nini, nini, ha, ha, ha.
So I said, ha, ha, ha.
Kidogo, kidogo, John Melly, mid. I'm like, Okay.
What?
Hapo ndo mimi sasa nilianza kusema huyu naye ana push.
So I usually say you can come for everything I do, but don't come for my looks because you'll be capping. I'm
Fuck,
That's right.
far.
That's right.
you wouldn't be capping, ai.
That's right. That's right. That's right.
Acheni.
You'll be capping
That's right.
I'm a beat.
because one thing about me, I know I'm mi ni mrembo.
Uliona venye kila msee alishtuka hadi alikuwa, "Wait, wait."
Hadi watu wako like, "Hey, buda, kuna vitu zingine umesema ni ukweli, lakini surely, I mean,
Like,
Hapo ndo alianza ku lose ground.
we've marked better exams, man." Eh, hapo ndo ali lose ground.
Yeah, I mean, come for I, but then coming for my looks, that first of all, that's very, it's below.
It's classless.
Oh yeah, that's a nice word.
It's very tacky.
It's very, I mean, it doesn't make sense. It does not make sense, especially to come for, and also to come for someone you've constantly been rooting for. That's very weird. That's weird.
And I think that's
That's sus behavior.
You were doggy dogs like.
what happens when when people have
We were doggy, man. As in, that's my doggy.
too much free. No, hii kitu unajua Raila alipigania democracy na akaipigania too much. Kwa sababu sasa you look at how people are using it and you're like, maybe govern it.
Maybe ifungwe.
This is what happens when now the actual mid people start overthinking how beautiful they are. So you find that a bit akili inaenda hivi kidogo.
Nakupata.
Ah, we unajua last week tulisema hii pod we never respond to shit.
Yeah. Ni mastori tu, ni POV
Mi si respond.
Sorry,
Ni POV,
zetu tu, ni mastori tu.
POV too.
POV.
Okay.
It's just about your
Anyway, yeah.
Ah, lakini pia kauna tu roast buda, usifanye hiyo shit morning.
week. Yeah.
Una msee anaamka na hey.
Ngoja afternoon. Afternoon, yeah. So anyway, that was a bit sus. And then also coming from a person who I considered a friend. This is someone who has been to my house.
Yeah.
That's my sacred place. As in, you guys have not even been to my house. I mean, that's how deep it's.
We usiwaambie hivyo, wataanza kusema tupendani.
Mi nilikataa kuja kwa sababu huko mlikuwa na pombe mingi.
I mean, no, I mean, we are friends. We are friends, friends.
Mko na pombe mingi sana huko, siwezi kanyaga.
Lakini naishi. God damn wenyewe. Lakini nawaitanga basha mkujangi, but
Mnakunywa too much.
Mimi nilikuwa nataka kuswim tu.
mtaka mkujeni hata next week.
Sa unatuita swimming saa zile kuna baridi.
You know, cold deep or what? Something like that. Yeah. So anyway, what was I talking about?
Like hiyo day, a
Or someone you consider a
Oh, someone I
friend.
friend.
considered a friend. So that was a bit weird. And as I responded on my Instagram, because guys were asking me how I took it. First of all, I was not affected whatsoever. I didn't feel like it made me feel less of who I am because I'm very confident in everything that I do. And for sure, the numbers also speak for itself. That's what I can
Yeah.
Of course, of course.
say. Yeah, you can really see the impact I've had here. So I know for sure. And I also speak on very important issues. I mean, we've had serious conversations here.
Ah, of course, hiyo hata
Watu
Yeah, I don't even, yeah, I really don't.
yeah.
waelewi that like it's a matter of like characters, like watu huyu, like kila msee
Una
And
akona
tena una
kwanza naona hii story yangu, hiyo tweet yangu ya say nothing in this life should ever make you get out of character.
get out of character, yeah.
Yeah, and for a minute, imagine, I almost actually did, because when I responded to that thing and said, I'm everything but mid.
Word, word. Yeah.
And at that point, I felt like giving that response was like defending myself, which is, it wasn't, to be very honest. I was just like, ah.
Ulikuwa tu ile really,
I got any.
Uko allowed to make a comment,
like surely. Yeah.
Yeah, I mean, I'm really allowed.
yeah.
And the other issue I had was seeing people, older people saying I should not have responded.
Like surely.
But why? Why don't you think I should have?
Yeah.
Am I not allowed to speak on something? I mean, that's the other thing. Like, why we always told to be the bigger person?
No, you are.
I'm tired of that thing.
I trust me.
Yeah.
If anyone anaelewa hiyo story ya kuwa the bigger person.
Yeah, I mean, I will never fuel the drama because I'm also not a dramatic person. But if I can give you a response and keep it classy, keep it true to myself, let me have it. Let me have it and let me go. I mean, the same way, the way I did that, I felt like that was enough for me, and I kept quiet because I didn't feel like I needed to have a back and forth, back and forth, because I'm also not an argumentative person. Like, I'll just say what I need.
Especially on the internet, bro. That's so yuck, man.
Yeah, it's really not my MO kabisa.
It's very low class.
I don't do that kind of things.
Ati hata wewe kwa stori zako ndo huyo nah, man.
Yeah, no, yeah. So, I mean,
Bro, kwani una shit ya kufanya like
and I'm busy. I'm a busy girl.
3 days.
I've been in my, I'm a busy girl. I'm always doing something. I'm always working on something. So it was just a very interesting thing to see. But anyway, so seeing someone who's I considered a friend saying some things like that and setting me up for trolls was like a wake-up call. Again, not everyone who is rooting for you is true to that shit.
Yeah.
Yeah. But again, I mean, peace to her. I wish you well. But it was funny because now my cousins were calling me. My cousin from Australia is like, "Joanne, what's going on?
Bro.
The internet was just going on. So I had, because my close friends hapo ndo mi huongea sana. So I had to let you guys know I am very much aware of what is going on. Stop calling me. I had to stay on DND the whole day because I was getting calls back to back. And to a point where it fikiad people I work with, that was insane. And even my aunties to tell me about it. I'm like, Damn, that's insane.
Siloko.com.
Yeah, no, really, wako mbele. They were all up in my business, but also they were respectful of the situation. They didn't want to push me to talk about it. So yeah, it was a lot of phone calls, a lot of text. I wish you well. I was good, but thank you so much for the love. I mean, I really appreciate it because, you know, some people get affected with such things.
Yeah.
But I'm very strong-willed. I'm very
Hapa hata kwa roho ngumu. Itabidi.
najijua.
Aja.
So such things don't really matter to me kabisa. Yeah, I don't really care for people's opinions. So it was just another day where I was the main character. I mean, I have been, sasa nilikuwa main character on Twitter, which is interesting.
Yeah.
Yeah.
Dog, you know me? I think now after that whole Joanne nini nini ka lose relevance ya Joanne.
Mm-hmm.
And she said, yeah.
Main character yangu iliisha sasa. What?
Akakujia mtu wa SDA.
Sa, ni kama kwa series sa Joanne akakufa.
So she died.
Akasema, who else? So at this point, when she had already started all that Joanne hullabaloo nonsense, me, I muted her.
Mm-hmm.
So I unfollowed her, I muted her.
Mm-hmm.
So this day, nimelala, I think I didn't have anything to do that day. So nimeamka late nini. Nafungua hivi simu. Usually sinanga Twitter DMs. So
Yeah.
Wait, ati?
I don't have a lot of Twitter DMs.
Oh.
Yeah.
Mm.
Like DM yangu inakuanga group yetu.
Ndo alisema ati hauna hiyo feature. Hadi niko, eh.
Like ni very rare DM nifungue naona hapo uko na sijui 7, sijui nini.
Like, oh yeah. Oh, no, 12.
No. Zangu zina 1, 2, max 3.
Mm-hmm.
So I'm opening, I'm seeing at 8. I'm like,
Hiya.
Kwani kunaungua?
what happened? Alafu unajua vile sasa ukifungua hiyo page unaonanga, send a tweet. Send
Set.
Mm-hmm.
a tweet by Rona, send a tweet by Rona, send a tweet. I'm like, fuck.
Ukajua wa.
I said, oh man, here we go again.
I mean, like, ah, damn.
Ah shit.
Ah, shit.
Here we go again.
Dawgy. Chukua, kona.
And niliona Matito akasema, yeah, that's my doggy.
Because what the hell?
That wasn't very doggy dog of her.
I think now for me it came as a shock because me and Rono have never interacted
Eh?
Yeah.
Ushaikuwa hata akiwa studio?
outside of the day she came here.
Yeah, oh yeah.
And I'll tell you guys,
Oh. Hata ukuwa happy ulinishow.
I've never been for her coming to this place.
Yeah.
In fact, she's been to this podcast twice. The first one, I did not come because Gibbs aliniambia analeta Rono, mimi nikakaa home, nikasema siwezi kuja kurecord.
Haukuwa.
The second one, Kibbs hakuniambia. Nilifika hapa nikakutana naye hata nikamwambia Kibbs, what the hell, why are we having guests without consultation?
Tulikuwa ambush.
I was actually not impressed.
Rawr.
But because I was here, nikaongea.
Hiyo tulipanga si watatu.
Ilibidi.
Lakini hakuna group chat, usijali.
No, honestly.
You see,
Just saying it.
Just saying it.
That's so hilarious.
they literally left me out of it.
No, honestly, but you remember Kibbs and I had really been vouching
Juu,
Niliuliza hata.
for it. We had really been
Walisema hiyo the week
mi na hiyo story
saying.
previous week.
nilikuwa nimekataa completely. Sikuwa nataka huyo dem hapa.
Au kukata, au kujibu.
Juu sasa, after the first one, me I was like, why is she coming again? Number three. Me I was, and I think I've said it here before, me I don't like guests here.
Yeah.
Yeah.
So that one especially, I was like, please guys, let's not. So when I came to studio, I said, okay, maybe amekuja hata labda akona biashara zake za Trio Media, because we record at Trio Media at Lavington Mall.
Big shout out to Trio
Shout out, shout out,
Period.
Media.
shout out.
Oh, first of all, today I met people who record at Trio Media and they say they love the studio, by the way.
Ah, nice.
Nah.
And they also said hi to you guys.
Shout out to Benito, Dagi,
Yeah.
So
the whole team.
Mm-hmm.
that was, so for me, I didn't understand why she would come from me. Literally, apart from hi, episode, home. That was it.
Yeah.
So I'm seeing ati that SDA guy.
Well, ulikula tu stray bullet, manze. But ilikuwa raba.
First of all, all I do is just pray on Saturday, dog. Come on now, dog.
Dog.
Come on now, man.
Like, what you say fuck me for?
Why are we religious shaming? Religion shaming, surely.
What you say fuck me for?
So,
Yeah.
Nimeisha.
nikasema, haya. What could possibly have happened? My enemies after me sent something. Because this girl, literally, I'm 100% sure she knows nothing about me.
Yeah.
Yeah, yes, dear Lito.
Yes, yeah.
Yani msee alifanya research
Alisikiliza episode kwanza hapa.
I'm like, I don't deserve any of this, dog. Come on now, man.
Come on now.
Then I'm like, so at this point, sasa, I think now what even makes you scared is because every time you see a notification and it's Twitter, you're like, could it be?
Oh shit. Yeah.
Buddha.
What is it she's saying? What is it? Then I sat down that day. Nikasema, sasa nitajistress juu huyu msichana na mimi najua hata there's nothing I've ever done for her or to her or with her.
Or to any of her friends. Ana story na yeye kabisa.
Nikasema, hii ni propaganda.
Hakuna nini context.
I think now I went to school the following day. We meet someone in school.
Oh shit, uko juu. We lazima udeal na hiyo shit face to
So
Yeah.
face.
now,
One time vile nilikuwa naenda outside, nitawashow.
Si DND moja tu, kila mtu ako nje.
but so I went to school, nani, you're walking. So this day, I remember this day I've left, nimefika shule, nimepark, nashuka gari naenda class. So I'm walking to, no, I was walking to the car. So ukitembea, Ni like a narrow path. So unajua ukipita mko wengi, mko hivi, unasikia mpaka watu, sasa ndio yule yule mtu.
Fuck.
Ndio yule yule sasa. So unajua watu wanakugossip, unaona ndio yule anaombanga Saturday.
Ule boys wa SDA.
So unapita unasikia watu wanakugossip, alafu sasa nikakutana na someone, I was like, "Hi, how are you?" And I'm like, "We're waiting to see what you're gonna say about it. How are you feeling?" I'm like, "Dog, I don't want to talk about it now.
Sorry, man.
Yeah.
Come on, man.
Come on, man.
Come on now, dog."
Like, let's be for real.
But because I don't have anything. I've never crossed paths with her for her to come and say this guy, this, this and that. So at some point ikaacha kunifaze, nikasema, ah, haita ni stress. Nikaona ame digress, sijui ameanza kununulia watu lunch, nini nini, ikaisha.
Umesahau alienda huyu boys pia.
So hiyo story ikanini.
Pia aliniua.
So me, I think after, so unajua mimi nilikuwa nimemeet, so sikuwa naona a lot of what she's doing.
Oh yeah.
So that's now when me I thought, ah, mimi madrama hii ni kitu ya nini, this girl, she imeisha. Wow. The following day, dog, come on now, dog, mefungua hivi Instagram, nasema, Mungu, unajua after live show nilipost video ile shit akisema, "Kwa nini unanibariki sana?
Get ready, get ready. Woo. What?
Huh? Mungu niwache na kwani uliniwacha?"
He said bye.
I even said, "Ah, come on now, dog.
Bye.
Y'all busy though. Miss not POV story because me, I was acquitted of all wrongdoings. Y'all busy though."
We safe, bro.
So now me and Joan.
Hiyo ndo maana ilibidi last week tukae.
Last week ndo ana tuliangu kukuja
Ndo maana ilibidi tukae wawili tuongee kwanza.
watu
Tupime temperature.
Accused.
Unajua vile unaangalia maji ya
Accused.
Dog.
mtoi kuoga hivi.
juu mi niliogopa kwanza nimeharibiwa jina na madem, bro.
Yeah.
So nikabambika kuona Fuchs, niko close friends zote, nilikuwa grao iko sawa, bado napata messages za support, "Yeah, don't worry, at least you
Bado grao iko sawa.
Mm-hmm.
didn't respond," nini nini. Niko hapo like, guy,
Yeah, but then you
But let me not
najua
know,
lie to you.
kila notification ilikuwa inakuja kwa sound ka gunshot. Oh my God, sasa hii ni nini?
Nilikuwa na watch from afar.
bruh,
Hiyo ndio siku unashikilia simu kama mzazi, una watch hivi simu.
from a distance.
No, msa anapost close friends ile meme ya msa kula popcorn. Niko like, bro, si hata ureach out uniambie hata stay strong.
Hey.
I tell you guys for free. Nilikuwa naona mtu alitweet ati, "I would pay anything to be in the Sandwich Podcast group chat right now."
Ajue ni ghost
Group chat ilikuwa imenyama.
You are
town.
Guys, we were silent.
silent.
You were not talking about
Actually,
I think
nothing.
Pin drop.
me, after I saw that, first person I called was Kibbs.
Mimi usiwaambie ni nini nilikuwa nafanya time nilicall.
So I called Kibbs and, "Bro, me
ulikuwa miti.
Nilikuwa
we ni kama bado haijakulima vizuri. Wewe fanya hivi. You don't understand
mimi niko vibes tu.
I understand the weight of the matter. So wewe fanya hivi, wewe maliza na shughuli yako. Ukisha grasp everything nicely utanishow." So mimi nikachana na Kibbs.
Yeah.
Joan pia nampigia, ako sijui wapi.
Nilikuwa bash.
So
Yo, nilikuwa nalewa, alafu naona group chat.
I'm watching, I'm watching, I'm watching. I said, ah. Anyway, mimi nimekuwa acquitted. It'll be easy though. So now I was just watching Nikki. Nikula pa nilikuwa naisha mbaya.
Ngikula kwa pale.
Sasa kwa danga karibu hata mimi ni MDM.
Ebu ni correct niambie.
You see that time I left, I also
Karibu alafu unajua what was even so funny is because see, that's the time I had left the podcast. So I'm like, eh, no, huyu ndio mama ilikuwa inaeleza. Kama mimi pia na watch kama fan. Okay, all right. Because hapa hata siwezi pigia Owen. Mambo yako, oh, you're busy though. Hizo man.
But hii ni podcast hatujibizani na watu sisi.
You safe?
Hatuwezi
Yeah.
Hatuwezi jibizana.
jibizana na wewe.
Let me just put it out there.
Ah, Kibbs, man.
Kwani ni uongo?
Boy.
Wacha niache hapo.
Okay. But someone was saying what we usually have confrontational energy, especially me, and they were really ready to see what I was gonna say.
Anyway.
So let me tell you how I was going outside that night when that shit happened. Niko outside like a rat in my usual shenanigans. I'm just drinking. Naangalia group chats. I usually have a group chat with Kaneda and Michelle. Na Michelle ametuma images. Nashangaa ya, wow, she must have found nice outfits. Wow, naingia TV screenshots. Pa. Guys, I went on D&D immediately.
Immediately, with immediate
With immediate effect.
I don't know why everyone, even me, I think at some point I was
Hata mi nilienda
Nakwambia na nikaenda tu
on DND.
DND, bro.
kwa bartender nikaambia shots nne back to back. I took them, found the nearest culprit. Nikaambia tunaenda kubash. Let's go have a good time. I don't remember anything. I was now seeing everything the next day. I was completely out of focus.
Especially.
I think
And yeah, but then now the next week, that might during the week, I think somewhere in between, then I met people outside and they kept on asking me and asking me about the whole situation.
Yeah.
And they were telling me why, as a woman, I was not defending anyone. No comment still. Yeah, that's the only thing I can say. I still don't have an answer to that. I have nothing to say about the whole shebang. You guys want me to do any, I don't have.
Yeah.
Sina
Hata hatuna time.
Same.
Hata hatuna time, hatuna
uwezo, sina uwezo.
Mimi kama Papito,
hata time.
But I'm safe.
I stay guided to shut up.
I'm safe. Mimi, yeah,
I'm completely
Na mkiona
tuliambiwa tuko sawa.
out of it. That's my doggy.
Thank you so much for protecting our names.
That's my doggy dog.
Na mkiona vitu kaa hizo, that's not the right time to call or text, please.
That's my boy boy. That's my doggy for real, dog.
Like,
Yeah, man, like
Yeah.
nitafute 2 weeks later tuongee, you know.
juu wasa kuandikia meso pia nikaa umekufa, bro. Hadi unajiangalia niko sawa.
Ama ni spirit yako iko hapo
See, I'm looking.
And then, I think for me, I'm barely on Instagram.
Snapchat.
Instagram is one of my least. Okay, I don't use
Yeah.
Lakini mbona utumii?
Instagram as much as I use Twitter and TikTok and Snap.
Unajua Instagram ni wase wanakaa poa picha and shit. Mbona uko Twitter pekee faceless?
I gonna dame.
Okay.
Oh, okay.
Yeah. Dog.
Yeah, he doesn't need it.
Okay.
Simple.
Sasa hata hamwezi nisumbua na vitu. Kama mkisema mko na dem pia mimi nawaambia niko naye. You know what I mean?
It's not safe.
So just sikuangi Instagram. Sasa hii wiki yani niko Instagram mpaka nikaanza kurealize vitu zingine zenye watu hufanya Instagram. As a man, why are you doing a dump?
Dump.
Photo dump.
Ati weekend recap.
Oh, mash dump.
Ati sijui life lately. Sasa kuna vitu zingine wanaume hawafai kuwa wanafanya.
Bro, wanaume wanapost hadi ati "Get ready with me," bro. What the hell is, kwani
No, acha joke.
So anaanza na boxer, anaanza na nini?
Ruto si alikataa hii mambo? What the, ama ni Supreme Court?
What time is it?
What do, cause
What type of time?
Mimi, I eat up that content.
I don't get it.
I love
Kuna
Get ready with me.
it.
vitu I think as men
Yeah.
Wana unapenda
tunafaa kuwa banned.
I love it for men.
gaza Eli. Naona wasa
So much. That's my, I love him so much.
Hapana, mi najua yenye Joanna anapenda.
But the rumors, duru za kuaminika wanasema muko pamoja.
alisema mna date. Rumors zinasema anasema mna date. Hebu tuambie, is there a podcast marriage about to
That's the funniest thing ever. Eli and I.
Utapata msee aliona live show pia akasema, wow, these two
happen? Eh?
No, but of course
must be.
Yeah, actually, I think that's the thing that actually fueled it so much. And then me posting our photo on my feed, it's really been fueling it. Because the last, not gonna lie thing, the anonymous one.
Yeah.
Yo, guys, the questions, are you and Eli dating? Are you and Eli?
Si mtujibu.
Hi. We are not, we have openly, we've said it.
Sasa jibu anonymous hapa.
you will know.
Jibu anonymously.
Jibu anonymously.
I've openly said it.
I think when
But it's also not the first time. Anytime I'm seen with a guy, people always assume that's my man. Kama ule
My man, my man, my man.
Except sisi.
mtu mwingine, you remember?
yeah.
It was another story. Yeah, so I mean, I'm used to it at this point. But then if you see me having good chemistry with a person, why can't I just have male friends?
Ah, si tuko pamoja. Ukiona na chemistry fiti na dem.
True, I'm your doggy. I'm with you on that, dog. Come on
Yeah.
Yeah.
now, dog.
That's our doggy dog.
That dog.
That's a doggy dog.
Yeah.
So, kuna vitu zinafaa kuwa banned.
Yeah, so Eli and I are just friends, yeah. Really good, really good friends though.
Amjai chuma hata once.
No.
Ile ya, hebu we try.
No, we have not. That's my boy.
Boys, man.
That's my really good friend. I really love him.
Photo dumps.
Yeah.
Get ready with me.
Hiyo mimi sina shida nayo.
We unaweza fanya hiyo shit.
Kutumia
Utaanza kutuma boxer, socks.
Life lately.
Love them.
Life lately ni, oh, yes, ni other bitches. It's for the bitches, man.
Nini ingine?
vile kunanyesha unatumia umbrella.
Ask me what? Ili nipate pneumonia.
Natembea ukikaa cocktail
Kwani
You know, it's
tao.
medical cover ni ya kazi gani?
bacterial.
Acha nipate hiyo homa.
Bro,
Ask me a question.
Love them.
ngoja ngoja, Kibz asikusumbue story ya umbrella. Umse anabeba bag ya manzi wake kwa mabega hivi.
Period.
Wacha niwaambie.
I'm with you on that, dog.
Alafu hadi anaishikilia hadi
Come on
Period.
chini hivi.
now, dog.
Period. What? Okay, guys.
Come on now, dog. That's my boy boy.
What's the point? That's my point. What's the problem with it though?
Ah,
Nothing wrong with it.
Wacha
Lakini sengine pia inafaa unaishikilia kama gunia kwa sat dominance.
kwanza alionekana na
Unaishika hivi,
mimi
hivyo unaidrag kwanza ama
unainyonga ina hizo straps zake
hapana, hapana, hapana.
unaishikilia.
Unajua kuna time zingine zenye ukiwa tu umefurahi, uko na furaha, ukiwa tu na furaha unaiweka kwa
Leta hii handbag.
Usiangushe, najua
shoulder.
Kana
imebeba gun.
Ama ufunge funge hizo makamba uweke
DL.
Oh God, take care of it.
kijiti
Handbag.
Hapana.
ukaeka hobo.
Handbag mdewe kwacha na unavyo unaishikilia hivi. Ndio watu wajue yenyewe ukweli huko associated nayo.
Unainyonga.
Alafu unaishikilia hivi ni kama unaiogopa.
Uko kando huko.
Unaweka hivi kando ni kama iko na.
Sengine alafu unatumia simu ndio pia usikae ni kama yani
So unaingiaga handbag ya manzi wako ka unaibeba?
Ah, siwezi ingia pause.
Si unaibeba?
better man than me. What?
Sinaibeba tu.
So wingi.
Ukitaka kitu kama serviette. John, uko na serviette kwa bag yako saizi?
I have wet wipes.
Ah, we John, of course
No,
Karibu nikwambie be a lady.
John akona wet wipes.
I always work with some.
but hata kama ni kuingia mani akikutuma uchukue kitu hapo. Unajua sasa tumekuwa grown ups na tumezoeana, bro.
Si uangalie si
Literally, bro, tuko in each other's lives. Si, ama mchafika hapo bado
In each other's.
tumefika.
like tuna intertwine into each
Si
Pia watu
other. You know what I'm saying?
bado unajua wezi bado
Like
wana show off.
yani tuko yani tuko ndani
Mko.
mko locked in, locked in.
yani, you know, tuko locked in yani, unajua.
You guys behave.
So hata akinituma
Guys, please stop
acha karibu ni
What was I saying?
showing off. We get it.
Oh yeah, another thing.
Keeping up with the sandwiches.
Another thing ni kwanza sentence na small letter.
Oh, ick.
That's just bad grammar though.
Just type with a capital letter at the beginning.
Yeah. Alafu useme am instead of I'm, please.
Aki, there's someone
Can
Yeah,
who
you
that's an ick.
was talking to me and therefore akaanza kutype vibaya. Hey, hey, hey.
Ni ick. Hiyo ni the ickest ick ever.
Hata haikufika one day.
Mwanaume pia hufai kuwa na highlights, by the way.
Yeah, nani ako na haufai kuwa na highlights.
Hapana. Ai, mi naeka ya biz.
Let me tell you, as a
Ai, kwa sie ai.
You don't have highlights.
lady, I love it. I love it. I love all that content. Kwanza get ready with me. I eat it up. Spend my day with, again, munch, munch.
Kwanza there's a new list of stuff men are not supposed to do ili drop.
Hata mimi ndaanza kufanya spend my day with me.
Apparently so hufai kumoan during sex.
Ah, hiyo nayo
What?
Yeah.
hapana.
Ananyamazia
I wanna
Hiyo
nini?
wish.
Yeah.
Na hiyo list tushai cancel.
nayo mwezi ni stop.
Sex siku hizi imekuwa, mi nadai kulipa dem anipige ngumi tukihave sex next time. I just wanna feel something, man.
So uje kukifeel.
Si feel shit.
Uko numb.
Na feel soul yangu iko empty, iko UK.
Brighton ama Bristol City.
Guys, I think I'm taking on a celibacy journey.
Same, hata mi nimekawia
Ah,
Joan amekuwa
kutoka live show.
yeah.
akispew nonsense. Sasa hiyo tena imeanza wapi?
I'm not joking though.
Mi niko celibate, nimekuwa celibate kutoka live show.
I'm not playing.
Could never be my doggy dog. My boy boy, never ever, never ever.
Mimi since December.
Never ever, never ever.
Yeah.
Since December.
Yeah.
I did
Hiyo ina sound
watu wangu niko sure sahi hamwezi ona na your left ears.
Naweza anza kushed skin kama nyoka.
You can't even see.
No, guys, it's so nice.
No, I understand that anyway.
Mi
I
No.
nimekawia.
Yeah.
remember the time I did like 3 years.
It's not, trust me guys, it's not nice.
Mi nilikuwa na guest over yote time hiyo drama ikipop off. Bro, niko stress hata siwezi mbao.
Alafu stress ishe upate bado.
No, baby, it's not you. It's me.
Babe, it's not you, it's me.
It's not you, wananiua, wananimaliza.
It's me.
God's blessing.
My doggy dog. That's
My
Like cheki,
funny.
doggy dog.
huwa nini inaitwaje? Like madem huwa mna jam msee ukituma news tu alafu asikasirike, like acha asikasirike. Asi what do how do you appreciate nudes? How is there a way you should appreciate nudes?
Yeah. Una overreact.
Like unazi appreciate aje?
Una overreact, unatuma emojis kadhaa, oh, baby look, oh my God, this is the best titties I've ever.
So ukiweka zile macho za hivi tu
Ah, hiyo ni kama unamwambia amefiat.
na ile emoji ya
Can I annoy you and say the reaction I like with the sound on?
Yeah. Ah, clap your name. Clap, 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 clap.
Ata
Umefanya break so loudly. Kwani what have you been up to?
Yani actually ni response
That is
hiyo ndo the one.
nishaiambiwa.
that's a good response. That's the only response I accept.
So mna okay, I get it,
Yeah.
That's amazing.
I see.
Yeah.
That's amazing. That's amazing.
Yeah.
Mnasemaje hii podcast haibambi? Hamsikii content. Y'all ain't hearing this shit.
Yeah, that's siwezi kutumia greatness alafu you just want to tell me, ooh, you look good.
Cheni wape story time actually.
Twende, let's
Like about 2 weeks ago, just before I quit my drinking, I was out.
Fuck you, I know I look good.
I was on
With your doggy dogs. I'm sorry, I really love that.
Nah, bro. That day I was riding solo.
Shout out to Cobbs, man.
Shout out.
My doggy.
That day I was riding solo.
Shout out to Cobbs.
I was on my ones.
Big artist.
I was on my ones, yeah.
On your ones, yeah.
Ones.
So, you know,
Your cronies.
bro, dog, let me tell you, yeah.
Doggy, tell us.
So, you know, so I hop in my coupe. So
The Mazi.
The Mazi.
I
Mazi.
hop in the Bentley coupe. It's a Bentley sedan. So once I hop in the coupe, I'm whipping here.
Yeah.
You know what's happening?
Yeah. No, Zanin.
Yeah, it's just like a polite Friday, you know
You know what's happening? Yeah. You
You know how we do.
what to do.
just wanna shika anyags and chill.
Nah, that's broke boy business. No, that's actually that's the first day I went to Blue Martini.
Oh.
So I'm there, so I'm driving home. It's about 4 in the morning. Nimetoka hivyo Parklands, nimekuja. Nimefika hapo University Way. Nikatoka, nikakuja, nikasema nikitumia nikienda hivyo na Uhuru Highway, huko ndo ni watu wanani wanakuanga. Wale watu wa kushika watu, I've been driving for 20 years.
Yeah.
So nikasema sasa kwenda huko
Try like a right on the highway.
Like a rat on the highway.
nipatane nao makarao. So nikapitia hivi processional way, nikikuja hivi kutokea hapa hii place opposite Sarova Serena nini?
Ile hoteli yangu ko.
Huko Malijuan uenda.
Yeah.
Hii Serena iko hapa after All Saints Cathedral tango Serena what?
Na
Hiyo ni yangu.
Ni Serena gani hiyo iko hapo? Hiyo iko hapo tu after nini?
hiyo naijua, hiyo tunaijua.
Ni Pan Africa kama ni nini hiyo?
Ile unaenda hivi hivi.
After UN hapo.
Hapo ukikuja kutoka hapa roundabout ya Integrity Center.
Yeah.
So ndio ilikuwa plan yangu.
Stanley.
Sarova Stanley.
Stanley.
Ah, hiyo ni Tao. We.
Yani town.
Stanley ni ile ya katikati.
Sarova Stanley ni opposite nini? Kimathi Street.
Endelea, endelea, wasi washa get visual.
Endelea tu.
Yeah, uko.
So mimi ndo wazimu, badala kuja hivi, badala ya kupanda nipite hapo State House, nikuje hivi huko kwa rais wetu.
After Julius Nyerere.
Ndio nikuje nitokeleze hii side.
The fifth.
Nika Nikatap, nikaenda straight. So kwenda straight, it's actually a one way road coming this way. So you're not supposed to be driving.
Sha.
But I'm like, it's 4 a.m. I'll just go do a wrong turn. Chapa the roundabout, go back up, niende mtaa. Ninge hivyo nini Ngong Road. Wa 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 wa.
Yeah.
My doggy.
The 12th.
The 12, bro, the popo was waiting on me, dog.
Yeah.
Bruh.
So hapo tuko hiyo junction. Na makarao wa Kenya ni watu bure kabisa. Let me tell you why.
Mm.
Instead of these cops preventing you from doing something, what they usually do is wait for you to do the wrong, ndo wakushike,
Ndo akushike.
Mm-hmm.
uombe do, uende. So mind you, this is like 4 a.m. Nimeenda hivi, nimeenda, nimeenda, nikaona katorch. Sure, nikasema kia nani leo wameninyaka. Nikasema surely saa 10 asubuhi unafaa unapigia nani?
Oh, Jesus.
On.
Imagine ungecall mzee wako after ile shit ya last time.
Wewe wacha. Sure, nikaona torch, nikasema ah, leo mi kuisha. So I'm driving, nikafika.
Mm-hmm.
Sasa cha kwanza ni assess situation nione kama hapa
Mm-hmm.
nitabaki, what's going to happen. So nika slow down.
Yeah.
And so there were two cops.
Simwambie Wes na Neville, bye guys. Bye.
Bye guys.
Bye.
Bye.
So I slow down, nikafika hapo.
Mm-hmm.
So kufika wakakuja. Kwanza nika lock milango, nika make sure doors ziko locked. Unajua sasa ni 4 am.
Mm-hmm.
Sasa hata wakinishika wanipiga hakuna mtu atajua niko wapi.
Mm-hmm. Guy wanakumada tu hivyo.
Sure. Barabara ziko empty. Like unajua empty. So nika lock mlango, nikafungua dirisha hadi ka space kadogo hivi, ka sauti tu kupita.
Eh.
Kijana unaenda wapi? Nikamwambia afisa, actually nikupotea, nimepotea. Acha tu nipige U-turn. Unajua mimi ni mgeni Nairobi.
Eh.
Acha nipige U-turn niende nitafute barabara. Weka gari hapo kando.
Bro, uko na ujanja mob sana mse kuaminia dini mara yako ya kwanza.
Eh. Na we makaro amekushika mara mob sana buda. Don't you think we ndo shida?
You're the problem.
We tu ndo uchange, just abide to the law.
What are the common denominator is
Taylor Swift, it's me.
Eh.
Hi. Sing it. I'm the problem. It's me. You're the problem.
No, after that hadi nilisema yenyewe labda mimi ndio sijui ama ni mimi tu yani.
Juu una harass Carl.
Eh.
Free Carl, free Carl.
No. So niambia niweke gari kando.
Carl deserves better.
So I said, okay, wacha, wacha. So as they were talking to me, nishaanza kupiga U-turn.
Eh.
So the first nimeturn, I'm done my three. Akaniambia, hebu weka gari hapa. Nikamwambia sawa. Kasongesha hivi gari kando, wakakuja.
Mm-hmm.
Thank God ni lock, because now see, there were two cops. One of them is on this other side of the
Mm-hmm.
Eh.
pickup.
Nataka kuingia drive a cruise na wewe.
Sure.
Si unaona wanatraingi kuingia.
Kuvuta hivi. Kijana fungua mlango, nikamwambia, afande mlango na sifungui, sitaki niwadanganye.
Eh.
Heri nitoke tuongee.
Eh.
Hakuna kitu kama hiyo.
Guy.
Okay, nikaangalia nikaona hii barabara naye ni safi.
Yeah, NFS.
Na hivi vile narudi, sishapiga U-turn, so I'm facing the right direction.
Yeah.
Eh.
Oh my God.
Hii side huko chu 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 chu.
You really risk your life.
Sasa nikaangalia huko Oprah.
At least huko umezima gari pia, si ndio?
Siwezi zima gari. So nikamwambia, mlango na sifungui, mguu kwa brake, sijaweka hata parking, mguu kwa brake.
Eh.
Nikaangalia mapolisi, nikaangalia jamaa, afande, ni literally nakwambia mimi ni mgeni Nairobi, nikupotea tu nimepotea, nisamee.
Mm-hmm.
Nikimbie nyumbani. Actually vile umeniona, nimetoka Thika Road, mimi nakuanga dereva, naenda kuchukua mtu, napeleka airport saa hizi.
Eh.
Seriously, you're a liar.
Sasa
In the mazi.
How
Imagine.
do you even come up with these lies?
no, naenda kuchukua mtu napeleka airport. Pana kitu kama hiyo, shuka, fungua mlango kwanza, unajua sasa wewe unataka kubishana na afisa na afande, mimi hata sitaki kubishana na wewe.
Eh.
Kaachilia brake pole pole kuona reaction.
Eh.
Wewe kijana. Kaachilia brake tena. Okay.
So ni mbaya.
Juu sasa ni bro, ni saa 10, mimi nataka kudoze.
Eh.
Ah, sasa wameniweka hapa.
Eh.
My doggy.
Pops, what's wrong with you?
My doggy.
I'm so stressed.
Eh.
So at this point, huku polisi huku hajakufa moyo kuku.
Eh.
Mlango tu wanafikiria nitafungua.
Eh.
Sifungui mlango, naye nimwambia hapa sifungui.
Eh.
Habari.
In fact, sasa pia mimi nimeanza kuona watu, I know the law.
Eh.
Polisi hufai kuingia kwa gari yangu. Hiyo unajua hiyo sheria ikwangi nini? Na sasa hata hatuwezi anza kuangalia sheria for my friend.
Eh.
4 a.m.
Okay. Nataka tuanze kufungua constitution saa 10.
Sai.
Eh.
Heri tuende hapo State House tuulize rais.
Na mnajuana tu hapo.
The fifth.
Yeah,
No, that's my
Eh.
bana, that's my doggy dog.
doggy.
That's my doggy
Eh, that's your doggy.
Come on, come on now, man.
dog.
Afisa anambia cheke, hebu ndo niamshie yule bule boys.
Big man Willy.
Eh.
Please.
Namshie WSR, mshawa kama hapa kuna issue. Kuna masuala ya kikatiba tunataka kuangalia.
Kidogo.
Kuangalia.
Tufafanue kidogo.
Nikasema hapa sasa vile kunaenda. Bro, ni 4 am. Saizi ama polisi probably shift yao karibu kuisha na wanataka kufunga na mimi.
Wanataka kufunga na wewe.
Ain't no way.
Is there no way, my nigga?
F1 nani?
Eh.
Haya.
They call me Nyamilton.
Nyamilton. Big shout out, big shout out.
Boss.
Sijaisikia hiyo.
Eh.
Walikuwa tunaona taa za red huko.
Eh.
Brake light zangu walikuwa wanaonea huko.
Ukikata kona.
Ukikata ya
Buda,
Yeah.
baba.
niliachilia tu brake pole pole, wanaanza kutembea. Wewe usiani.
Na usijaribu kwenda.
Hata waliniangalia na wakachoka. Sasa unajua na drive nimefanya nini? Wakiamua kushoot.
Bro.
Na drive nimeweka hivi kichwa chini, nasema aki God.
Bro.
Juu naona hiyo kona naenda kupiga. Nasema niache tu nifike tu hapo, nikishafika hapo niko sawa.
Hiyo kona aliende.
Heri hata nipige hata niende nitafute Airbnb ama niende nilale kwa hoteli.
What? I thought I was the only one. Kama unafanya hivyo, acha ni mimi nikiingiaga kwetu na ni usiku, kuna usiku ingine kwa dangerous. Alafu nasikia hiyo base kitambo, alafu Lang'ata tunasikia wezi hadi wako na gun.
Utakienda.
Buda, saa zingine unajua ukifanya hivi anaweza aim aku nini. So mimi wana unaget? Unaweza fikiri ni salamanda.
Sala una
Anasongaga songaga, unafanya ashinde kani sniper.
no wonder una drive kama umelewa.
Anashinda ameguess. Ameguess hii kichwa iko wapi?
Yaani
Bro, hakuna mtu anaweza hire sniper kuua.
Ah, bro.
Sasa kids.
hadi hivi. Kwanza usiku.
Una move move bro, ukikaa base moja walai ni clear aim.
Ah, usiku wa uko sawa.
You guys are idiots.
Ah, kwetu kwa hiyo sokora.
Ah bro, ama polisi naye nilisema hawezi funga na mimi.
Ah, usiku wa uko sawa.
Ah, wewe wacheni sasa, sikieni huyo boy
Because kwanza hiyo
You guys have forgotten this boy just called himself Nyamilton.
sasa.
Nyamilton.
day kwanza nilikuwa nime swear to
What?
Just stopping.
myself I'm not spending more than 2000 Kenyan shillings. Nilikuwa nisha spend 1600 kwa club.
No way.
Hiyo day nilikuwa nimejiwekea budget. Nikasema mapolisi hawezi nitoa off budget.
Mimi nani?
Songa.
Alikuwa ananionea huko slipstream DRS. Kwenda kwenda sana, hawakuamini watu waliona. Kona shua shua, nikapita hata njia sipitiangi kwenda home.
Wanapigwa tu na hewa.
Shua shua shua, nikaenda nikafika mtaa, nikaingia bed. Nikasema mama polisi maloko wananichukia. Au pa cram namba plate yangu wanitafute. But bahati yao mbaya.
But they did.
But taki sikuwa na option nyingine.
Avoid your route for a minute.
Sa avoid for a while.
Sipitiangi huko.
Yeah.
Najua hata mimi time nilishtuliwa hivyo na makarao nikaepa, niliacha gari home, nilibidi nitumie mat for like a week.
Avoid for a minute.
Wewe kwanza gari ya Kibz huwezi kosa kuijua.
He's ile.
Bro, kila msana yonanga Lang'ata ko.
Ah.
Wait, what's the kids?
Kwanza sasa hivi nimepata wera mpya, watu wafikiri niko na pesa, naenda kupiga wrap ya silver. Sasa nishawambia rangi, nitaweka ingine si silver.
Please. Now that hata umemention wraps, bro, there's people wanaweka wraps zingine kwa gari, man. Kuna sijui kama mmeona
Ile gari ya gold unaishindaga
Yeah, green.
Mercedes fulani ya gold, kuna hiyo ya green
ukipost.
Naijua.
Kuna hiyo green imeona.
na ingine ya gold. Mnaharibu gari mzuri mzuri.
They are so gorgeous. Please leave them alone.
Nah, they're being tacky, they're being tacky.
Unaenda, I think nilimwambia Raila fought for too much democracy.
Wana
Hii kitu ya wrapping pia wanafaa waweke governance.
Waike ikiwe ya majuu.
Oize bro, hiyo gari ya hiyo Mercedes ya gold, unajua kwanza iko shule yetu. Ni sura mbaya. Naionange inaniharibia siku.
shule yako, wewe umemaliza shule, bro.
Oh yeah, in my
My former
My
former school.
school.
former. Hey, graduate.
When I used to go to uni.
Hey.
Yeah, back in the
Oh.
Yeah, back in the days, dog.
days, you know. Mm-hmm.
Bro, hiyo gari unaingia shule unaiona, alafu una parking kitu unasharibiwa siku na gari unashangaa sasa. But anyway, to each their own.
We want you guys to do better.
Na ni mkale anakonga mkale kama nyinyi.
But you know, tabia wakale tu.
Wakale wamekuwa wakifight some allegations this week.
Na kwamba wakale
Juu wase
Maze,
really fought.
wanasema Kale men wako a little bit, wanapenda ma mocktail.
Ai. Asha, asha, asha.
nimesikia hiyo.
Mko fruity.
Gay rights.
Yeah, gay rights.
But anyway,
Yeah.
Wacheni mess. Sikifunga, let's
shout out to everyone.
Guys, let's wrap it up.
close the episode.
I need to go do some work.
Last 5 minutes, last
I
Yeah, last 5
5 minutes.
need to go somewhere.
minutes juu, yeah.
Nyamilton umetukill.
Guys, please, simwende watch Creed, please, please, please.
Mina hata
Creed is an amazing
Hiyo ni ya nani?
Creed ya Michael B.
movie.
Jordan.
Yeah.
Kwanza utaipenda juu ni wanaume wametoa shati alafu wako.
Bro, John, pause, pause,
Rar.
Pause.
pause, pause, pause.
Yay.
Pause.
Jonathan Majors, pause.
Wah, huyo.
Wow.
By the way, John, huyo ndo saa
Pause. Hey,
Type yangu.
type yako excess.
type yako, type yako.
Wow, nitaonyesha mtu mwingine hapo ni mwana ni type yangu.
Trust me.
He's even in the career that I like.
He
What you mean by that?
Oh. Hey, unajua sasa hii mpashogram imetu
Wow,
Mpashagram, eh?
sasa kutupost.
wako tu hivi. Wako get ready, get ready.
Hey, wanangoja kusikia.
Wanataka.
Get ready, get ready.
Yeah, I don't want none of that. You know, now I'm a big name in the big streets.
Yeah.
Hey, shout out John May.
By the way, mshai notice hii podcast inakuanga na drama January to March pekee, alafu the rest of the year ni smooth.
Ni wins tu, ni wins tu
Na last year kwani haikukua?
Last year si ni
sasa.
Ah.
Yak!
Ah.
Na nilimwona pia ali DM. I was so pissed.
Niliona.
Yeah, na kwanza I was about to send her another demand letter.
hey, bu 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 pia jina, bro, hey.
Hey, sasa hiyo lazima ni buda, in fact sijasema ndo mjue tu it's clear with everyone. I'm not asking for any whatever, bro. Hiyo it's clear inabipiwa.
Yeah, but I need to make it clear. There's this one specific person who has a cease and desist letter from my lawyers to keep my name out her fucking mouth.
Period.
But, Nick,
Hajajiua bado.
Hey. Surely.
Take him.
moving on swiftly.
Guys, follow us on Instagram at The Sandwich Podcast.
No, nataka
Yeah.
We
kusema last warning,
Wacha
ngoja, ngoja, ngoja.
last warning, last warning.
amalize.
I just want to tell her, please, madam, my lawyers are just waiting. Do it again. Mimi na Nonini.
Same was up. Big shout out, na 50 Cent.
Twinsies.
Big shout out.
Yeah.
Hakuna kitu
Yeah.
Money by Monday.
nibamba kama Saddam akihate on Nonini.
Fourth.
Saddam ni one of the sickest human beings we have online.
Shout out to Saddam.
I was
I love him.
Big shout out to Saddam na 12 TV.
watching the episode of Funny Money when Saddam was, I think there was a question about who sijui was an artist, Nonini, so Nonini was one of the choices. And then Saddam was like, Umbachi told Saddam, you see the way when people are thinking about the accolades, you think at, oh, what have I done?
Niliona, eh.
Nonini doesn't think. Alafu Saddam akasema, does he think at all?
I can't stand for that slander though. Shout out to Nonini. Nonini ni idol kwa hii game.
So,
Anaweza tusua, wama hapo hakuna article
Energy.
Hapana, zi Nonini ni Nonini ako literally hapo juu na Jua Kali.
15 point act 1.
He deserves some respect. A lot of respect on his name.
Yeah.
Yeah, he really did the thing. Alishikilia music industry back in the day.
Afanya mambo yake. Yeye ndo alikuwa like the nastiest nigga, one of the nastiest rappers.
I stand for banter like that. Like Saddam nimaliza na hizo vitu. So I really enjoyed it.
Like banter with no hakuna barriers and I go all out.
Bro, Saddam ako sick, man.
Alafu tupate wako ni friends.
Labda hiyo ndio the big twist. Hata si msali mzati mkosho mstage kitu. Bro, unaona shtu anasema about me mimi na stage.
Hiyo
Does this look staged to
What is stage?
hata mimi nilikuwa nasema kama kuna msee anafikiri yote tu ati
you?
Ati kuna msali alisema kuna msee alisema ati
bro, hiyo ni the best script ijaandikwa ever.
But now alikuwa na kukuka, I can't lie.
what sandwich podcast inapata a lot of, na siwezi na kwa the bigger person na
It was funny.
Hey,
kuna stuff nilikuwa dai kusema, mbona nimesahau? Na I think ilikuwa important.
first of all, have you
Happy Ramadan to all our Muslim listeners.
Yeah, our Muslim brothers and
Yeah.
guys listened to the new song Bien has done with Darasa?
sisters.
No.
Darasa bado anatoa muziki.
Nilikuwa nisikie actually.
That song is beautiful. Bien is carrying music like this.
Abia ni master.
Alafu anamwagilia tu kidogo kidogo, but he's really carrying.
Abia ni mnoma.
Ati Bien ati amefanya hii stuff vasectomy.
Vasectomy. Hapana.
I don't know about people's dicks.
Si hiyo ni ule boys alikuwa anasema.
I wouldn't know about it.
Oh, kibe.
Achana na hiyo, achana Kibe.
Yeah, but I met Bien, but he's such a nice guy. Yeah, maybe to Nili, yeah, I was told to Nini.
Simwambie akuje by the way, acha watu wanasemanga, watu husema ninaongea kaa Bien.
Thank you guys. It has been an amazing episode.
That's yeah, what a way to
Watu
Na for real.
end it, yeah.
wameanza kuwa delusional hapa.
Wasi wanaweka na yeye
The
Follow us
anyway.
Oh yeah.
Lulu.
follow the Delulus.
The Lulu. The Lulus.
So Instagram at the Sandwich Podcast,
Shit, listen to us on Spotify. Listen to us on Spotify. Tulifaa kusema hiyo hata.
Twitter at the Sandwich Pod 1. Follow us on TikTok, Sandwich Podcast KE.
Oh, TikTok bro, umsa anaraniwa account ingine ya Sandwich Pod.
Hiyo.
Impunity yake mimi inanibamba.
Na
Tulimshow bro, reach out to make pesa pamoja. Alitulenga, aliendelea tu kupost.
azi hajasikia tu. Unajua sasa ana dig in
Ah, yeah.
Ala dig in.
episodes za kitambo akijaribu kukatakata.
But mi na enjoy stuff yake. Keep up
Ako fiti.
Yeah. So follow us on TikTok.
the good work, bro.
Our official TikTok is
That's a fun page. Guys,
Yeah, it
Sandwich Podcast KE.
we have a fun
And we have a fan
is a fan page.
page.
page, dog.
Yeah, doggy.
Uko na fan page, huwezi sumbuana na watu
Doggy.
I love it. Yeah.
Anyway,
hawana fan page.
Yeah, please.
Owen.
Okay.
So yeah, be blessed. Happy Ramadan. Ama ni Ramadan. Tunangoja holiday. Wakorino pia mwaka tutafuta hata holiday katikati ya mwezi.
TikTok, Instagram.
Hata kama ni kukunywa soup surely.
Surely.
Dagi, unajua ni wasi wa kudundun.
Oh, Lejo Maria.
Jehovah Witness.
Dagi amvaangi viatu mnatembea kwa barabara moto. Hey.
Wakidundu. Bye, guys.
Big shout out, shout out. Bye bye.
Ay, wakidundun.
Flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.